Na ametumia neno F kabisa kumaanisha hasira aliyokuwa nayo. Kwa awamu hii tena, Sma, unachukuliaje vitisho vyake, lakini pia maendeleo mpaka tulipofika, mtazamo wako?
Sasa kuna observation kadhaa. Kuna ambayo umeshasema kwamba tushamzoea Trump, vitisho vyake, there is nothing new. Ila jana nadhani tuliongea, aliyetangaza kusitisha mashambulizi alikuwa ni nani?
Ni yeye mwenye, of course ni wao.
Marekani kwa kupitia Trump.
Yeah.
Yes. Lakini unajua kuna pattern ambayo tunatakiwa tuanze kuinotice. Let's say 2-3 years ago Marekani alikuwa hakamatiki na hagusiki. Chochote anachokisema duniani kinasikilizwa na anachokifanya hakuna mtu alikuwa ana uthubutu wa kumzuia mpaka ilipofikia Ukraine Russia war, mambo yakaanza kubadilika. Kwa miaka mingi sana amekuwa akiiwekea nchi vikwazo, mara nyingi haitoboi, ina crumble, ina crash, na vita vingi alikuwa akiingia, ikiwepo latest ambavyo vilikuwa ni kumwondoa Gaddafi Libya 2000, early 2000 kule. Ila sasa hivi tunakuja kunotice kwamba watu uwezo wao wa kumdindia Marekani unazidi kuongezeka. Kianzia Urusi, hata miaka ya nyuma Urusi alikuwa mdindii Marekani directly, alikuwa anaongea. Fuatilia speech nyingi sana za Putin, hata kwenye ile Munich alikuwa anaongea, sikubaliani na hichi NATO expansion na hivi na vile. Nadhani kitu ambacho alikifanya ni Georgia War, ile 5 Days War, then kuanzia 2014 annexation of Ukraine, of Crimea. Tunaenda 2016 alipoanza kuingia Syria na kugeuza tide. Then tumeenda unapokuja kwa swala la vikwazo, sasa hivi unamkuta mtu kama Mchina anamdindia Marekani black and white. Sijui Trump katangaza vikwazo, Mchina anasema tuvitambue hivyo vikwazo. Actually ni marufuku hivyo ni illegal, ni kinyume na sheria kuwa implemented ndani ya China. Tumeona sasa nchi zinazidi kumdindia na tumeenda ukija hivi kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea Iran wakifanya first strike dhidi ya Israeli. Historia yote inaonyesha wao wamekuwa ni reactive, kwamba wakishambuliwa ndo wanajibu, wakishambuliwa. Nakumbuka hapa tulifanya coverage. Sasa inaenda sasa hivi baada ya kutangazwa na Trump, tumeona Iran ameanza kufanya mashambulizi kabla ya kushambulia. Ukiangalia pattern yote iliyokuwepo mpaka this point, Marekani alikuwa anashambulia then wao wana react, Marekani anashambulia wao wana react, lakini this time wameshambulia kabla ya kushambuliwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa tukinotice. Ukiangalia nchi ambazo zimekuwa let's say kama Sahel region, pamoja na kuwatoa nchi za Ufaransa na kulikuwa kuna kambi za Kimarekani as well zimetoka. Kwa hiyo tunavyoenda hegemony, unajua watu wanategemea kwamba anguko ni kama vile let's say hii ikianguka hivi, unaona hivi, ukiachia imeanguka hapo, kwisha habari. Lakini anguko la mataifa makubwa huwa inaenda hatua kwa hatua kwa hatua. Tumeona kwamba military might yake, effectiveness yake inaenda inapungua, na tukisema inaenda inapungua, kuna njia mbili: either mmoja anashuka au kama sio kushuka, yule aliye chini anapanda. Kwa hiyo those are both possibilities. Kwa hiyo tumeona Ukraine, tumeona Afghanistan after 20 years wameondoka, Taliban wamerudi as if nothing has happened. Tumeona baadhi ya nchi na tumeona kwa Ukraine, pamoja na msaada wote ambao anampa Ukraine, Russia is still surviving, bado anadunda. Na sasa hivi tunaona same thing kwa Iran na tunaona Mchina jinsi alivyoongezeka, tunaona hizi states zingine zinavyoenda. Kwa hiyo hizi ni viashiria vya nguvu na ushawishi wa hegemony ya Marekani inaenda inapoa. Hii issue watu wanaweza wakaichukulia kwa wepesi, lakini sio nyepesi. Iran kufanya mashambulizi dhidi ya Marekani baada ya Marekani kutangaza that so-called ceasefire. Yani sasa hivi Irani anachosema ni kwamba we no longer play by your rules, sio hatuchezi mchezo kwa masharti yako, sisi tunacheza mchezo kwa masharti yetu. Kwa hiyo kuja ukiangalia Iran imetuma ballistic missiles kwenda Jordan. Of course Marekani wanasema wameintercept baadhi, lakini zimefika, ila kuna angle nyingine ambayo tunaenda taratibu. Juzi tuliongelea kwamba Bahrain, UAE inasemekana kwamba walishiriki katika mashambulizi dhidi ya Iran, lakini hapa kuna joint US and Saudi Arabia conduct joint strikes against Iranian backed targets in Iraq. Kwa hiyo Saudia na Marekani kwa pamoja wamefanya mashambulizi ndani ya Iraq. That's an escalation of its own, na wamefanya dhidi ya Iranian backed forces. Kwa hiyo unaona kwamba Saudia wanazidi kuingia, ila at the same time kuna taarifa ambazo zinasema kwamba very soon Mchina, no, Iran anategemea kupokea takriban manpads 400 kutoka kwa Mchina air defense. Sasa manpads zina significance. Kwa nini nimezitaja hizi manpads? Manpads ni zile maarufu sana zinajulikana kama Stinger, na ziko maarufu sana ukiangalia movie kama ya Rambo alizitumia sana. Zinatumika kwa dhidi ya low flying objects, iwe ni helicopter, iwe ni drones au ground support aircrafts. Mrusi ana Su-25 Frogfoot, lakini Marekani ana A-10 Warthog ambazo ni nani. Sasa unapoona kwamba amewekeza kwenye manpads, ina maana zile manpads mara nyingi sana huwa zinatumika kwenye ground operation kwa sababu ni close in air support kwa sababu ya ground. Kwa hiyo huenda pia anajiandaa for a ground invasion. Huenda sio, sidhani kama itakuwa ni full scale, lakini huenda wakataka kuchukua baadhi ya maeneo. Kwa hiyo haya mashambulizi yako very significant kuona kwamba Mrusi sasa na Mwirani kasema we are not playing by your rules, hatuchezi kwa matakwa yako. Sio kila saa wewe unaanzisha alafu ukitaka kusema tupumzike, wewe ndo unasema tupumzike. Sisi tunapumzika, tunasubiri uanzishe, then ukichoka huu unatuambia sisi tupumzike. We are not playing by those rules. Kwa hiyo sasa hivi game ina change, kuna umuhimu sana, lakini kuna font zingine, kuna scenario zingine ambazo factors zingine za kuzingatia. Uingiaji wa Saudi Arabia sio tu kwa Yemen peke yake, bali kwa Iraq, na wanashirikiana na Marekani. That's something very significant ambayo tunatakiwa tunani. Kwa hiyo tutajikuta taratibu, na kuna report kama tulivyosema, UAE ameshashiriki kwa ndege zake kwenye strikes dhidi ya Iran. Kuwait na Bahrain inasemekana pia wameshashiriki. Hapo umetoka kutaja kitu kimoja ambayo ni significant kwamba Marekani zile jets zinatokea katika base ya nani, base ya Israeli zinakuja huku. What does that mean? Mara nyingi Iran anashambulia eneo lolote ambalo asili ya shambulio dhidi yake zimetokea. So what does it mean huko? Na kuna taarifa sijui kama mmekutana nazo, lakini kuna baadhi ya taarifa zinasema kwamba Iran wanasema kwamba, na hii inatoka nani, foreign minister wa Iran Araghchi, kwamba Ukraine reached out and assured us the attack on an Iranian ship was unintentional and Kiev does not seek escalation, kwamba shambulio lililofanywa na Ukraine halikuwa la makusudi, lilikuwa ni la bahati mbaya na hawana nia ya kuzidi kuescalate mambo, kuzidi kukoleza moto. Kwa hiyo hizi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuziangalie, reshaping of the war. War ilivyoanza ilikuwa ni Marekani na Israeli wanaishambulia Iran, lakini imeenda imefika kipindi Israeli karudi nyuma akamwachia Marekani. Marekani anavyoenda, kuna baadhi ya washirika wengine wanaanza kuingia. EU nani, UK ameruhusu base zake zitumike, kitu ambacho hakuwa amefanya mara ya kwanza. Ukraine tumeona kashambulia. Saudi Arabia kaingia indirectly kwa kushambulia Houthi kule, Houthi nao wamejibu. Kunaona hiyo huku kuna Saudia na Marekani wanashirikiana kushambulia Iran. Kwa hiyo kuna evolution ya hivi war zinaenda zina evolve.
So naomba niishie hapo, nimpe Saidi nafasi Ali, alafu tutaendelea mbele.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya djsma255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika "niunge" na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, siyo ya WhatsApp, siyo ya kawaida. Social media zote natumia djsma255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe Mwanafuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.